Na mtazamaji wa MwanaHALISI TV, mimi naitwa Kelvin Nyorobi, niko hapa kukupa taarifa ambazo zinasikitisha hasa kwa mashabiki wa Simba pamoja na mashabiki wa soka hapa nchini. Kumekuwa na taarifa ambayo imetolewa na klabu ya Simba kuhusiana na shabiki wake ambaye amepoteza maisha kwa kujitoa uhai kwa kujinyonga huko mkoani Mbeya. Sasa taarifa hiyo inasema, tanzia, uongozi wa klabu ya Simba umepokea kwa masikitiko makubwa kifo cha shabiki wetu Halfani Mwambena mwenye umri wa miaka 17, mkazi wa kata ya Kolobe jijini Mbeya, aliyejinyonga siku ya mchezo dhidi ya Mbeya City Januari 17. Kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya Christina Musiani amethibitisha kuwa marehemu alijinyonga kabla ya mechi na si baada kama wengi walivyoripoti. Marehemu aliacha ujumbe kwenye karatasi unaosomeka na nukuu, "Naipenda sana Simba, I love Simba, na nikifa nizikwe na jezi ya Simba." Mwisho wa kunukuu. Halfani ameonesha mapenzi makubwa kwa Simba. Tunamuomba Mungu ailaze roho yake mahala pema peponi. Taarifa hii imetolewa na klabu ya Simba na kupostiwa katika mitandao yake mbalimbali ya kijamii ikiwemo mtandao wa Instagram. Na kikubwa cha kukufahamisha tu ni kwamba Simba imepoteza mchezo huo wa kwanza wa Ligi Kuu Tanzania Bara toka kuanza kwa msimu mpya wa 2021-22 mara baada ya kucheza dakika 919 sawa na michezo 11. Bao la dakika 19 la mshambuliaji mkongwe wa klabu ya Mbeya City Paunonga ndio lilipeleka simanzi kwa mabingwa hao watetezi wa Ligi Kuu Tanzania Bara licha ya kusalia kwenye nafasi yao ya pili wakiwa na pointi zao 24, pointi 8 nyuma ya Yanga wenye alama 32 ambao wapo kwenye kilele cha msimamo huo. Mara baada ya kupoteza mchezo huo, Simba itarejea tena uwanjani Januari 22 mwaka huu ambapo itamenyana na Mtibwa Sugar kwenye uwanja wa Manungu uliopo Tuliani mkoani Morogoro. Poleni sana kwa wana Simba, poleni kwa mashabiki wa Simba kwa kumpoteza shabiki kindakindaki wa timu ya Simba. Mimi ni Kelvin Nyorobi na hii ni MwanaHALISI TV.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.